Mwanamke amepata mimba ya nje huko, ndilo silo? Kwa ufupi suala, mwanamke amepata mimba ya nje. Maana maana mimba nje sio mimba iko nje na yeye mbali, ile mimba manake haina mwenyewe. Sema lakini fulani ndo amemtia, haina mwenyewe. Hufai kusema hii mimba ni ya fulani.
Fulani.
Kwanza hapa tufahamu, wazazi, mtoto wako asije na mimba ukamuuliza nani alokutia hii mimba.
Kabisa, hapa nataka Neno haramu.
Ile mimba amejitia mwenyewe. Ni haramu, ni haramu, ni haramu kumwadhibu, ni haramu.
Nzuri.
Kwa hiyo maana ni haramu. Ule kijana ukimpeleka polisi kumfunga, umemfunga mtu asostahiki kufungwa.
Kabisa.
Lakini mwenyewe huyu mwanamke amesema ni huyu amemtia mimba, mwenye makosa ni huyu. Jamanini, mimba mmeona mdomo na tabia kuwa na nini? Mate. Unajua mate? Kiormo mnahitaji anchof.
Anjo.
Ayo anchof kumiza haya miziki bahati mbaya. Ushawahi kumiza mate bahati mbaya mpaka upange. Ndio mate huyo fanya nini?
Mwezi.
Jamani, ni manisi mtezo.
Kabisa.
Mmevua shuga. Kama nyinyi huvaa sare kama Wahindi, mmevua sare. Kuna na suruali ya ndani mevua, mepanua na miguu, kisha timu ingia kwa bahati mbaya. Hakuna mimba kuingia bahati mbaya. Sasa hapo mwenye makosa nani? Msichana. La, wamemshika mabarobaro sita saba, wamemkuja nyumbani wakamuingilia binti wakamshika kinguvu, hapo masala mbaya. Lakini binti na mvulana wamefuatana, wakenda wao walipokwenda, mtini ya miti, miula miti, kwenye ndani ya minduku, ndani ya bahari, juu ya mto, shauri yao. Kisha kwa bahati mbaya akanitia mimba. Na wewe mtia mboko. Mwambie na mimi leo watakuchapa mboko kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ni makosa wewe mzazi umtukue mtoto wa watu ende ukamfunge. Ni makosa wewe mzazi umwambie mtoto huyu ameniharibia mtoto wangu, amenitilia mimba. Na ukiangalia katika hadithi, msichana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, usibtu haddan, mimi nimelazimiwa nipigwe mboko. Mtume akamuuliza nani alokupa hiyo mimba? Kwani Mtume alikuwa hajui kwamba hii mimba kuna mtu alompa? Lakini haulizi.
Hajauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi.
Mswalieni Mtume.
Allahumma salli ala
Hakuuliza ni nani aloitia hii mimba, na yeye aje afanye nini?
ndio.
Alimwambia, alimuita babake yule mke akamwambia, kaa naye mtoto muangalie vizuri mpaka azae, mpaka anyonyeshe, alee, akimaliza baada ya miaka 2 nileteni mtie adabu.
Azae ale kamili.
Hakumwambia na nitafikirie babake ya huyu mtoto wa kiume.
Allahumma salli alayhi.
Tumefahamu kwanza hapo haya masala yana mwanzo kwanza, ile mimba haifai kuambiwa hii mimba ni ya fulani.
Naam. Fulani.
Ile mimba ya nani?
Ni mwenyewe.
Ya mwenyewe. Nani? Ile mimba ya nani?
Ule mwenyewe
Ule mwenyewe mwanamke, haina mwenyewe. Na wewe mwanamume ni haramu kusema basi mimi nitaiangalia hiyo mimba yangu. Ni haramu ile mimba kuita ni mimba yako.
yako.
Ni haramu, ni haramu, ni haramu. Tena si haramu tu, ni laana
Allahumma salli alayhi
kuiangalia kama kwamba ni mimba yako, kuiangalia kama manake umekinasibisha kitu nacho si chako.
yako.
Mal'unun man intasaba ila ghairi abawayhi. Mtume swalla sallam alisema vitu viwili, analana anayeinasibisha na wazazi sio wake, na analana anayekataa kizazi sio chake, na analana anayokinasibisha kizazi si chake.
Allahumma salli alayhi.
Wewe jua huyu si mtoto wangu, ukasema huyu ni wangu, ni laana. Huyu ni wangu, ukasema si wangu, ni laana. Na wewe wajua huyu si wako, ukasema huyu ni wangu, huyu babangu, ni laana.
Huyu wangu.
Hapo kwanza tumefahamu ile mimba haina.
Mwenyewe.
Sasa hukumu ya hii mimba, je, yafaa huyu mwanamke kuolewa akiwa na hii mimba? Sawa?
Naam.
Suala sasa liko hapa, jawabu ni hili: mwanamke yoyote maadamu mimba yenyewe haina mwenyewe, kama hana mimba,
Ndio hiyo. Hukumu yake.
Hukumu ya kumuoa mwanamke yoyote, sisi tutamwangalia huyu mwanamke ana mimba, anayo, ina mwenyewe, haina, kama hana, kwa sababu mwenye mimba ina mwenyewe haifai kwa kuheshimu ile mimba ina nani mwenyewe.
Wala mwenyewe.
Sasa kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yasqiya ahadukum zar'a ghairihi.
Allah salam.
Hapa nataka ifahamike vizuri hii hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mmoja wenu kunywesheza. Unajua kunywesheza ile miti ile mahindi sijui nini nini, kuiwekea maji. Amekataza miti ikiwa si yako usiitilie maji, mwache mwenyewe. Mtume hakuzungumzia haya kwa kukusudia miti, kukusudia ile mimba. Ile mimba, mwenye mimba ule hutaka kunoshezwa, yani ataka mume alalelale naye. Unajua, nafikiri tunafahamu kulala na mkeo, ikiwa hujui si yako, tuatie wenyewe.
Naam.
Sawa? Sasa Mtume amekataza miti usiinosheze ikiwa si yako. Sasa mimi nitakueleza kitu kimoja. Hapa ni shamba ya Ustadh Omari. Hapa si shamba, ni mwitu. Hapa kuna mahindi na hapa kuna mahindi. Tumefahamiana vizuri? Upande hunu kuna mahindi na upande hunu kuna mahindi. Hapa haya mahindi ya hapa mwenyewe ni nani? Ustadh Omari. Ni makosa mtu kuja na maji, anayeruhusiwa ni nani? Mwenyewe. Huku pia kuna mahindi, mwenyewe ni nani? Pengine Yondra ametukua mahindi huko akaja kula yakaanguka yakaota. Mahindi si mahindi, lakini ana mwenyewe, ndio hiyo mimba ya haramu. Sasa ni haramu kweli haya mahindi yaliyoko shamba hayana mwenyewe, wewe kuyatilia maji ukasema ah, tena mashallah mmepata zare, mahindi hayana mwenyewe. Ni haramu? Mahindi upande hunu tumesema ni shamba, ni mwitu, upande hunu ni shamba. Jamani, nifahamuni Kiswahili. Upande hunu ni nini? Shamba. Shamba kawaida huwa lina nani?
Mwenyewe.
Upande hunu ni mwitu. Mwitu na mwenyewe? Haina mwenyewe. Sawa? Sasa huku umekuta kuna mwembe na huku kuna mwembe. Mwembe huu wafaa kuutilia maji wewe? Mwembe wa shamba wafaa kuutilia maji?
Hawezi kwa sababu na wenyewe.
Kwa nini? Una mwenyewe.
Ana mwenyewe.
Wafaa kuutilia maji hufai? Mwembe ulioko mwituni wafaa kuutilia maji hufai? Wafaa. Kwa nini? Hauna. Kwa hiyo hii ni mimba na hii ni mimba, lakini hii ina mwenyewe, hii ni haina. Tia maji tu. Kwa maana yake oa. Tuko hapa kwa sababu Mtume swalla sallam amesema zar'a ghairihi, shamba la mwenyewe.
Shamba ya mwenyewe usiweke wewe.
Kama Mtume alisema haifai kununushiza shamba, ingekuwa sawa iko kwenye shamba, sawa iko kwenye mwitu, sawa iko lakini lina mwenyewe, maana likiwa halina mwenyewe.
Tia.
Na kuuliza wewe ulioniuliza, likiwa halina mwenyewe, maana yake yafaa. Tumefahamu? Kwa hiyo mimba ya haramu ni mimba haina lima tu ya juu yake. Hiyo utaweza kuongeza spare hapo juu.
Sasa yule mtoto akizaliwa aweza kumwita yule mwanamume baba?
Haya, suala lingine hapo hapo limezuka. Sasa wewe umekwenda kuoa ile shamba, ule mwitu uliomea maembe ukaununua wewe.
Baba yule yule aliyotia mimba.
Sawa? Wewe ndio ulomeza ule mwembe pale. Lakini ulimeza kwenye mwitu, ikawa kwa si wako, yoyote aweza ule mwitu si yoyote aweza kuchukua. Kwa bahati serikali ikakupa wewe mwenyewe. Manake ule mwanamke huyu fulani ndo aliwahi kumpa mtihani wa mimba. Zaidi huyu alikutana na huyu mwanamke wakastarehe akampa mimba. Tumesema hii mimba haifai kuita ya nani?
Mwenyewe.
Ya Zaidi. Hii mimba ya nani? Ni ya huyu mwenyewe mwanamke. Lakini huyu Zaidi kisha akamuoa huyu. Baada ya mwanamke kumwambia tu, nimekwenda kupima nina mimba. Basi mimi nakuoa. Wakaenda kaozeshana kihalali. Akamuoa kihalali. Sasa ule mtoto akazaliwa kujua huyu ni nani babake, lakini huyu si babake.
Babake. Babake.
Je, huyu mtoto afaa kumwita huyu baba? Ikiwa atamuita baba kwamba ameniolea mama, hapana, hapana makosa.
Lakini ni lazima baadaye uliambiwe kwamba huyu si babako wa kukuzaa, ni babako wa kukulea, sababu amemuua mamako. Yule mtoto huitwa Rabaib, Rabiba, ingawa Rabiba wa kike, lakini sasa wa kiuke wa kiume ni mtoto wa kambo. Sisi huita mtoto wa kambo, sijui nyinyi Waruma muita nani? Mtoto wa kambo muitaje?
Mabera.
Ha?
Abera.
Abera.
Yaani yule mwanaume aliyotia ile mimba ya haramu, mtoto akizaliwa aweza kumuita yule, aweza kumuita baba, si yule baba wa kambo.
Sasa sisi tumesema huyu Zaid si alipambana na Dadi, Zaid na Hindu, sawa? Zaid na Dadi, huyu Zaid alimpa mimba Dadi, kisha Dadi kujua tu mimi mmepima tu nikaona mimba, akamwambia Zaid, maana sasa nilikwambia mimi vaa mipira, bahati mbaya goli limefungika, basi takuoa. Akamuoa. Sasa huyu alipomuoa si amezaa huyu? Je, sasa huyu mtoto alozaliwa na huyu afaa kumuita huyu baba? Ikiwa atamuita baba wa kambo haina neno, lakini kumuita baba kwa kuwa ndio alomzaa yeye haifai.
Bali kama aliyozaa alomzaa yeye kama amezaa.
Sasa swala lingine hapo hapo, huyu Zaid si alipambana na huyu Dadi? Dadi ni jina la kike, sawa? Akamtia mimba huyo, walikuwa vijana wadogo, akamtia mimba, akazaa mtoto anafanana na yeye, lakini hakumuoa huyu Dad. Akaolewa na mume mwingine, lakini ana mtoto wa kike amezaa. Huyu mume alomuoa huyu anamjua kwamba huyu mtoto si wangu, akakaa ule mtoto ule msichana mpaka akawa mkubwa. Zaidi akaja akapambana na huyu msichana ambaye mimba aloitia ni yeye, ingawa tutasema haifai, na mtoto amefanana na yeye.
Aha.
Je, huyu Zaidi afaa kumuoa msichana? Naam, kula yeye.
Fako.
Kwa sababu gani? Si wake, lakini anafanana na yeye. Kufanana haimaanishi kuwa mbako, mpaka uihalalishe.
Nikaa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alwaladu lilfirash walilahiri alhajar, mtoto ni yule alokuwa yeye alokinunua kitanda, na mzinifu kwake yeye ni jiwe.
Allahumma salli ala al-hajar.
Hana mtoto ule alozini hana mtoto. Wengine ukwambia bwana, mtoto wangu bwana, mwangalie vizuri. Mtoto wako kivipi wewe? Ulimwoa kwani wewe mwanamke? Umefahamu hapo?
Naam.
Ehe.